Na mimi naitwa Dr. Muhsin Salim Masud. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi mwendeshaji wa The People's Bank of Zanzibar. Tumekuja kuhudhuria mkutano huu wa Islamic Finance Summit wa 9. Kama tulivyoambiwa ni mara ya 9 mkutano kama huu unafanyika hapa. Na lengo la mkutano huu ni kuelimisha jamii kwa ujumla kuhusu fursa nyingi zilizopo katika Islamic Finance, yani mfumo huu wa fedha wa Kiislamu. Na fursa zilizopo katika mfumo huu ni kwa ajili ya wananchi wote. Na mfumo huu ukijikita unaleta manufaa makubwa, kwanza ya ajira katika nchi, vile vile kutoa mikopo au facilities za aina mbalimbali kwa wananchi ambazo zinakuza uchumi wao. Vile vile fursa hizi zinasaidia vile vile kuongeza kodi katika nchi. Lakini kwa mfano hapa kwa mkutano huu wa leo unajadili sana takaful. Takaful ni Islamic insurance. Sasa kuna watu wengi kwenye jamii hawatumii huduma hizi za insurance kulingana na imani zao. Sasa kuja kwa hii takaful au Islamic insurance itakuza sana soko la insurance Tanzania. Na kukua kwa soko la insurance Tanzania kutakuza mitaji, kutakuza kodi za serikali, kutakuza ajira. Kwa hiyo ni mambo mazuri kwa jamii kwa ujumla. Mimi nimebahatika kwa muda mrefu nimekuwa kwenye industry ya Islamic banking toka mwaka 2011 mpaka sasa hivi ni miaka takriban 11. Mafanikio ni mengi sana yaliyopatikana, kwa sababu kuna watu wengi huko nyuma walikuwa hawatumii mabenki kuweka hela kulingana na imani zao, lakini zile deposit zao sasa ziko kwenye mabenki. Na Islamic banking ni benki zinazotambulika na benki kuu, kwa hiyo zile pesa zinaingia katika uchumi na zinasaidia kukuza uchumi ambapo huko nyuma zilikuwa haziingii. Lakini vile vile Islamic banking zimetoa mikopo ya aina nyingi, kuanzia mikopo ya vikundi mpaka mikopo ya wateja wakubwa. Na mikopo hii yote au financing zote zinaendeleza uchumi wa nchi. Kwa hiyo mafanikio ni mengi, na changamoto kama tulivyoeleza nyingi, kila muda unavyopita hizi changamoto zinapatiwa ufumbuzi na serikali. Kwa mfano changamoto za kikodi mwaka huu zimepatiwa ufumbuzi, kukosekana kwa takaful sasa hivi imekuja. Tuna imani na hili soko la hisa au soko la mitaji la Kiislamu likija, basi tutakuwa zaidi. Na kama alivyoeleza pale kamishna msaidizi wa TIRA kuwa lengo ni kuifanya Tanzania iwe hub ya Islamic finance ambayo manufaa yake kiuchumi kwa nchi ni makubwa sana.
Soko la
Soko la Tanzania kila siku inapokwenda la Islamic, soko la Islamic Bank kila zinapokwenda siku linakuwa. Na sisi tuliokuwa kwenye banking industry tunaona ni zile deposits zinavyokuwa na asset za Islamic banking zinavyokuwa. Lakini kama nilivyosema awali, kuja vile vile kwa Islamic insurance kutatanua sana soko la insurance Tanzania, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanatumia tu insurance zile za lazima, labda third party, lakini sasa hivi kuja kwa takaful watakwenda kwenye insurance nyingi ambazo sio za lazima, watajiunga na soko hili. Lakini niweke wazi hapa kuwa Islamic banking au takaful sio insurance ambazo zinalenga watu wa imani fulani. Watu wote wanahusika na wanazitumia. Ukienda kwa wenzetu hata Kenya tu hapo unakuta masoko haya yanatumiwa sana. Mimi nishakuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Amana na sasa hivi niko huku PBZ. Wateja wengi ambao wako kwenye Islamic banking wala sio wenye imani ya Kiislamu. Kwa hiyo hazibagui watu wasije wakasema hii ni kwa ajili ya imani fulani, lakini ni kwa watu wote ambao wanavutika na bidhaa hizi. Na vile vile kikubwa kilichomo kwenye takaful, tofauti yake na hizi insurance nyingine, takaful insurance hii mnakuwa kama mna share, yani sio kama insurance nyingine, we unalipa premium miaka 10, 20, hupati tatizo lolote, hupati chochote cha kurejeshwa. Lakini takaful ina share, yani baada ya mwaka ile faida na wale waliokata insurance nayo wanarudishiwa kitu. Na ndio maana ni insurance ambayo imepata umaarufu sana duniani kwa ajili hiyo.
Kwa mfano anayejiunga anatakiwa kulipa shilingi ngapi? Na kama ni shilingi ngapi ambayo the minimum takafu au
Kwenye takaful. Sasa takaful kujiunga kwake kunategemea na ile Insurance unayokata tu. Sio kama mtaji unaweka mtaji, hapana. Unapojiunga kwenye takafulu ni ile kujiunga kwako ni ile premium unayolipa.